Zunde, naona hali imefika tamati. Ugomvi wa Yondo na mwana wa chifu unaelekea pabaya. Mwisho wa siku watakuja kushikana, na wakipigana vijakazi tutakuwa hatarini. Na kuomba jaribu kuzungumza naye, ajishushe, akubali yule ni mwana wa chifu.
Damalka, Yondo amekuwa mbishi sana. Nimejaribu kuzungumza naye, hataki kuelewa kuwa yule ni mwana wa chifu.
Sawa, lakini jitahidi sana. Anatakiwa atambue kwamba yule ni mwana wa chifu na yeye ni mtoto wa mlinzi. Kuna utofauti mkubwa kati ya mwana wa chifu na Yondo. Anatakiwa ajue hilo.
Sawa, mimi nitazungumza naye kwa mara ya pili, huenda atanielewa.
Sawa, leo tunakula nini?
Huenda kile kisamvu. Mimi nikirudi nitarudi na nazi.
Sawa, ngoja mimi niende nimwahi mwana wa chifu. Si unajua pale nimemwacha Diswa, kwa anaweza akaniulizia.
Sawa Damaika, nakupenda sana dadangu.
Ah, baadaye. Amani yako mtukufu wangu.
Amani mtiifu wangu Kibeko. Huyu binti mimi na wasiwasi naye sana. Kuna nguvu anazitumia au kuna kitu anacho. Hii inanipa wasiwasi sana katika utawala wangu sana.
Chifu wangu, mtukufu wangu, una maana gani?
Sawa sawa. Linapomtokea tukio binti yangu, huyu hapati madhara yoyote yale na wala hadhuriki, lakini yule mwenzie anayesaidia kumlinda binti yangu anadhurika na anapata madhara. Hii kitu bado ninakifikiria sana kwa huyu binti sana. Inawezekana kuna kitu anacho. Binti.
Be mtukufu wangu.
Una kitu gani wewe ambacho unacho?
Chifu wangu, mtukufu wangu, sina kitu chochote ninachokitumia kibaya.
Binti.
Be mtukufu wangu.
Kibeko. Umemsikia huyu binti?
Chifu wangu, mtukufu wangu, unatakiwa ufanye uchunguzi mkubwa sana.
Binti.
Be mtukufu wangu.
Nafanya uchunguzi juu yako, na kama nikigundua una kitu au una nguvu unazo, sintokuacha salama.
Mtukufu wangu, chifu wangu, sina chochote kile ninachokitumia mimi. Kazi yangu ni kumlinda binti yako tu.
Sawa, nimekusikia. Nitaangalia mbele baada ya uchunguzi wangu. Peleka maji.
Sawa mtukufu wangu.
Unaweza kupoteza pambano, lakini hautawahi kukosa nafasi ya kuanza tena na kuwa bora zaidi ya jana. Kuwa na hamu ya kujua, jaribu vitu vipya, chunguza, badili na uwe na ujasiri wa kuishi kikamilifu. Hii ndo siri ya furaha.
Samora, unadhani mimi sina furaha?
Ndiyo, huna. Kama ungekuwa nayo usingekataa kuungana na Bituli kwenda kupambania haki.
Moyo wako unaposema ni sawa, jaza ujasiri na ufate kile kinachokwambia, kwani utakuongoza kwenye utimilifu kamili. Bituli nilimwambia usisubutu kuwapa uongozi wanadamu, kwa sababu wana roho mbaya sana na tamaa. Unawezaje kumpokonya mtu uongozi uliyemfundisha kutengeneza silaha mwenyewe na ukamkinga kwa uchawi uliouandaa wewe mwenyewe?
Unajua, nimekuwa naishi kama mnyama, maisha yangu navyoishi kama mtumwa. Nipo mbali kabisa na familia yangu. Hiki kitu kinaniumiza sana moyo wangu.
Mtukufu wangu, wewe ni mtu muhimu sana katika himaya hii. Umepambana vita nyingi sana kukomboa himaya hii. Mawazo yako yana nguvu. Usiwaze ujinga, mtukufu.
Sasa wewe katika hilo ulikopo unataka mimi labda nifanye nini?
Naomba uende ukapumzike, ili kesho ukiamka uwe na mawazo mapya.
Binti yangu, naomba unisikilize kwa makini, mimi baba yako.
Rahisi sana rafiki kuwa adui, lakini ni ngumu sana adui kuwa rafiki. Babake Yondo anaijua mipaka yote hapo katika hii himaya. Anaweza akatuletea matatizo na akatugeuza. Kuwa mpole mwanangu kwa hili.
Baba, ukiwa porini hauwindi, basi ujue unawindwa. Thamani yangu ipo wapi? Utukufu wako upo wapi ulionipa baba? Eh? Si bora tu ningezaliwa katika himaya zingine. Thamani yangu sasa ipo wapi? Unajua jinsi gani mimi na Yondo tunavyowindana? Yondo ananidharau baba.
Naomba uwe mtulivu, naomba uwe msikilivu. Unajua wewe baadaye utakuwa chifu. Chifu anatakiwa awe na moyo wa huruma. Binti yangu, uongozi ni hekima, uongozi ni ujasiri. Kuwa mvumilivu mwanangu, sio kila unachokiona wewe unakurupuka. Hebu ngoja, alafu tutaongea kwenye baraza la wazee. Niachie mimi, sawa? Kaendelee na shughuli zako.
Naelewa dhamira yako na hicho unachokifanya Kibeko unakosea sana. Ina maana umesahau kabisa kama Mpito ndo kateuliwa awe chifu, na akiwa chifu inatakiwa tutetee sisi silika yetu. Unachangiika kitu gani? Unatafuta nini?
Sikiliza nikwambie kitu wewe, sawa? Mimi ninachokifanya nakijua, sijui unanielewa? Alafu pia una bahati kubwa sana. Siku ile mimi ndio nilitoa idhini wewe usinyongwe, sijui unanielewa hivyo? Kwa hiyo wewe unatakiwa mimi unisikize mimi, usikize mtu yoyote hivi. Sasa nisikilize vizuri, wewe unatakiwa kufanya mambo yako na mimi pia lazima nifanye mambo yangu, tusiingiliane.
Msaada wako ili nifike, msaada wako ili nifike. Ina maana umesahau kabisa kama Mpito ndo kateuliwa wewe chifu, na huwezi kubadilisha utabiri wewe. Na kuhakikishia kama Mpito atakuwa chifu, shingo yako naichinja kwa mikono yangu. Umenielewa?
Sasa nisikilize vizuri, mimi ndo mzee Kibeku, nadhani hata wewe pia unanifahamu. Sasa umeukanyaga moto, lazima ukuwakie. Mimi siwezi nikakubali kwa mwanao kuwa chifu. Hata mimi pia mwanangu lazima awe chifu, kwa sababu nafanya mambo yote kwa ajili ya mwanangu. Sasa ukiendelea kunifuatilia, lazima wewe nikunyonge.
Unajidanganya, unajidanganya. Nadhani mimi pia nijua, umeshanisahau. Nikiongea kauli yangu waga sitaki kupingwa. Wewe si unajiamini sana. Sasa naomba ushindane na mimi safari hii, na kuhakikishia nitakupoteza.